Katika game ya comedy kuna mtu anaitwa Coy Mzungu, lakini leo nimekutana na mtu anaitwa Hugo Doctor. Kati ya watu wawili mmoja, kila mtu anasema yeye ni rais wa hii comedy Tanzania. Tumsikize Hugo, yeye anasemaje? Unakubaliana kwamba Coy Mzungu ndiye rais wa comedy Tanzania?
Unajua kwenye maisha yana mambo mengi. Kila mtu anajipa cheo kutokana na akili yake jinsi ilivyo. Kama mtu ana akili timamu, anaweza akajipa tu cheo ambacho anakijua yeye, lakini kiukweli anajiita yeye ni rais wa comedy Tanzania. Mimi bado namuona kama muundo wa Mandonga, yani yule ni Mandonga wa kwenye comedy, kwa sababu huwezi kusema wewe ni rais, kwa sababu Coy Mzungu nakumbuka yeye asilimia kubwa shughuli zake zilikuwa kwenye upande wa UMC na udansa, lakini kwenye swala la comedy yeye sio rais. Kuna marais ukizungumza kwenye upande wa comedy Tanzania hii ambao tulikuwa nao tumeanza nao mpaka leo, mmoja marehemu na mwingine yupo mpaka leo, ana uwezo wa kuweka show hapa kiingilio 100,000 na watu wakaingia.
According to your story tunaona kwamba wewe na Coy Mzungu ni watu ambao mmefahamiana kitambo kidogo, na kuna story hapa kati zilibuka kwamba wewe na Coy Mzungu kuna bifu fulani iliwahi kutokea, mlikuwa mnagombania msichana ama mlikuwa mnagombania mwanamke katika mambo ya ujana. Unazungumziaje hilo?
Unajua kwenye maisha kama nilivyokuambia, usipotulia watu watakutuliza. Sasa yule mimi ni mdogo wangu na alikuwa ananiamkia, sasa hivi kwa sababu Mungu amemjalia ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Umeelewa? Kama kusema yeye ana hela sawa, hela anazo, lakini na mimi na hela zangu vile vile, sio nyingi, lakini pia zinanitosha mwenyewe. Kwenye swala la kusema kwenye upande wa mademu, mimi hawezi kuchukua demu upande wangu, mimi hawezi kuingia kwa Mzungu. Kwangu hawezi kuingia kwa sababu mimi nachukua vyuma, yeye anachukua wazee. Mimi siwezi kurupuka kuingia huko. Siwezi kuingia yani.
Unadhihirisha kwamba kati yako wewe na Coy Mzungu wewe unaweza ukachukua hicho cheo cha rais wa comedy Tanzania. Halafu kitu cha pili, katika maelezo yako ambapo umezungumza, umedhihirisha kwamba wewe una pesa. Sasa utatudhihirishia tudhihirishie sisi watazamaji watazamaji ambao wanatazama sasa hivi kwamba urais wako uko kwa sehemu gani na pesa zako ziko katika sehemu gani?
Mimi siwezi kusema kama ni rais, mimi naweza kujiita waziri mkuu kwa sababu rais wa kwenye nchi yupo. Kuna rais wa mamlaka ya serikali, alafu kuna mamlaka ya comedy. Mimi ukiniambia labda leo nimuite rais kwenye nchi hii kwenye upande wa comedy, naweza nikamuita Evans Bukuku, yule ndio boss. Yaani ukisema comedy Bongo kipindi inaanza hapa ni Evans Bukuku. Ile mashine achana nayo, ndo ana uwezo, ndo msanii pekee, yani tuseme ndo mtu pekee ana uwezo wa kuweka show kiingilio ikawa 100,000. Mtu mwambie huyo Coy Mzungu unamjua wewe aweke show laki, mtu aingie, anaingilia wapi? Evans anasema leo laki na watu wanaingia na wanafanya maisha yao na watu wanaendelea vizuri. Kwa sababu Evans Bukuku asilimia kubwa na base huko juu kwa juu. Yaani unakuta Kiswahili sio sana, watu wanagusa wanagonga ung'enge tu. Na sasa utakosa kuingia. Sasa yeye mzangu na mimi huyo show anafanya mpaka show. Yaani Uswahilini anafanya show. Kwa hiyo kusema yeye ni rais, ndio maana nilimuomba Mama Samia anipe kibali nimkamate mtu nimpeleke Mirembe, kwa sababu anajiita rais wa comedy wakati kuna watu wana uwezo kusema bwana akajiita rais wa comedy kama Evans Bukuku ni sawa. Watu wameipigania hii comedy hii.
According to story kwamba nyie mlikuwa ni watu ambao mnafahamiana na mmefanya movement pamoja, sio labda kwamba kwa sababu yeye anaonekana kuna level fulani tayari amefika, labda ndio mnaanza kugombania ukubwa kati ya watu wawili, kati ya wewe, baina yako wewe na Coy Mzungu.
Kiukweli mimi siwezi kugombania mamlaka. Unajua mamlaka ni ya Mungu. Unajua ile sema tu kwa sababu kuna watu wakishafanikiwa wamepita kwenye mazingira fulani na sisi wenyewe tuko vile, yani na maisha yake na mimi na maisha yangu. Siwezi kukaa tukaweka bifu kusema si kitu gani. Hawezi kuweka bifu na mimi. Mimi bifu naweka nyumbani. Watoto wanakula. Unajua bifu, unajua bifu. Bifu ni nyama, yani vitu kama vile kufanya ni mazagazaga. Kwa hiyo hawezi kukaa na mimi kusema eti leo kapambana hivi, hawezi hata mara moja hawezi kuingia. Kwa sababu kipindi anaanza mambo hayo sisi tunaendelea, yeye anaingia kwenye udansa mzee. Yaani ile ndio shughuli zake. Huku kwingine ameingia tu baada ya kuwa na njaa, kuona hey, huko sasa kunalipa, kaja baada ya kuona njaa imembana ndo kaja kwetu.
Coy Mzungu sio mchekeshaji, ni dansa. Njaa ndio imemfanya ingie kwenye comedy.
Njaa ndio imemfanya aingie kwenye comedy, lakini hizi ni za kwetu sisi. Mchekeshaji anaanza Uswahilini, akitoka anapanda anapanda mpaka juu, kama unavyomuona Mandonga. Alianza chini mpaka leo yuko wapi? Yuko juu kama Piele. Kwa hiyo maisha ndio hivyo. Kwa hiyo yeye hawezi kujiita rais kwenye nchi hii. Kwenye upande wa comedy ukizungumza rais wa comedy, unamfuata Evans Bukuku.